Uwanja wa Chamazi muda sio mrefu kuna mchezo unakuja kupigwa kati ya Yanga na EF, na hapa niko na mzee Otopolo, mwana shabiki wa Yanga alialia leo, atatuelezea hisia zake juu ya mchezo huo. Kuelekea mchezo huo, nini maoni yako? Maana yake nakumbuka aliwapiga goli moja, goli 2-1 kule kwao. Hapa leo mnawafanya nini hapa?
Huyu kwanza leo sisi tuseme vita na kisasi. Unavyosema vita na kisasi, na maana nchi tunarudi tena utumwani, na maana nchi bado inagombewa uhuru. Kwa hiyo tunakwenda kwenye swala la mpira miguu kwamba tunakuja kuchukua pointi tatu muhimu. Lakini katika pointi tatu muhimu alinipiga mechi ngapi? Tunasema kama mbili msimu uliopita alinivurugia ni beti ni juzi tena akachukua pointi tatu pale. Kwa hiyo mzunguko wa pili, mzunguko wa kwanza alinifunga 2-1. Kwa hiyo tunakuja kwenye mchezo huu wa leo, tunasema kila mmoja ashinde nyumbani kwake. Na tukivuta picha kumbukumbu, kwenye mzunguko wa kwanza nilifungia nyumbani kwake, lakini tulivyokuja Benjamin Mkapa nikamwambia pale Benjamin Mkapa. Kwa hiyo sasa tunakuja huku Chamazi kuja kuchukua pointi tatu muhimu. Kama unavyojua bingwa mtetezi ndo mimi, na kadi ninavyozidi kuchukua pointi tatu muhimu ina maana nazidi kusogelea ubingwa. Ninavyozidi kuchukua pointi tatu ina maana nazidi kujikita kileleni. Ina maana sasa, inamaanisha kwamba katika michezo yangu ambayo ya mwezi huu wa tatu nina michezo yangu minne. Mchezo wa kwanza umeshaisha dhidi ya Namungo, nimeshamgongelea ambaye nikachukua pointi tatu muhimu. Mchezo wa pili Yefu huyu hapa ya Alhamisi na mchezo dhidi ya Geita Gold Jumapili tarehe 17 na mchezo dhidi ya Azam FC aka Funga Madishi. Katika michezo hii yote minne lazima nichukue alama zangu 12. Haina umbambamba, hakuna mtu anayetoka salama. Unajua nikinyakua pointi zangu 12 na nikichanganya zile zingine, kiukweli kwenye msimamo wa ligi nazidi kuwa kinara. Ina maana kama ni ubingwa, wale TFF wanakuwa kama wananisogezea tu ule ubingwa kwamba muda wote na saa yoyote tunakwenda kumtangaza bingwa mpya tena. Tena sio bingwa mpya, bingwa mtetezi anaenda kutetea tena ndoo nyingine kwa mara ya, bila kusema mara ya 4 mfululizo. Kwa hiyo sasa wale sina utani katika Tanzania, wale majirani, na sijui kama nimuite kama ni jirani, kama mtoto wa kufikia, tuseme kwa ligi ya msimu huu 2023-24 tuseme kama inaelekea ukingoni hivi. Kwa hiyo naweza nikamwambia kama wajipange tena msimu ujao, lakini ukiangalia kiundani kabisa hata watoto wa Mudi wenyewe wanakubali kabisa ligi hii tayari kama kumalizika imeshamalizika, kwa sababu ukiangalia mtoto wa Mudi mpaka sasa hivi kwenye msimamo wa ligi anachechemea. Ukiangalia Azam mwenyewe ingawa na yeye anajikongoja kongoja, yule anamfananisha na kwanza ukimwangalia hata mamechi aliocheza ni mengi kweli kweli, na ndio maana hata ukimsikia kelele anapiga anasema anaongoza ligi, lakini unaangalia Yanga kwanza na michezo mingapi na michezo mingapi na mbakiza mingapi. Kwa hiyo ukimwangalia Azam mwenyewe akicheza michezo mitano mfululizo hapo mbele hapo unaweza kukuta anaenda kumaliza ligi. Lakini ukiangalia mimi nikicheza michezo mitano hapo mbele, mimi ndo kwanza naanza. Na maana kuna kwa hiyo tunataka mechi zetu kama 7, labda naweza nikaweka nyongeza wa 8 na kwenda. Angalia kabisa kiundani kabisa mpaka sasa hivi sijakwenda kucheza mchezo dhidi ya EF mtoto mtukuto. Nina mtoto wa Mudi, sichukuli zile point zote nilizokuwa nazo. Yaani point ambayo namzidi mtoto wa Mudi ni 7. Kwa hiyo ina maana sasa wamekwenda ilikuwa 10, walipokwenda kukutana mtu na dada yake kule Mkwakwani Tanga, akaenda akapunguza zile 10 zile zikabaki 7. Kwa hiyo sasa tunakuja na style kuelekea mchezo huu kwamba wakipunguza sisi tunajaza. Kwa hiyo sasa wamepunguza kule, sisi leo mpaka saa mchezo unaanza saa 12 mpaka saa 2 kasoro pale walipopunguza sisi tunajaza. Kwa hiyo sasa tunawaambia mtoto wa Mudi kila mmoja ashinde mechi zake. Hatutaki mtu afungwe. Kila mmoja ashinde mechi zake.
Leo huyu mtoto mtukutu anakula goli ngapi?
Mtoto mtukutu aka Toto Tundu nikimkosa kosa huyu 7. Kwa sababu najua mtoto asiyefuzwa na wazazi basi hufuzwa na ulimwengu. Na siku zote wanakwambia unavyompiga baba kofi angalia sija kakugia laana. Na hizi sasa katoto haka nikikaangalia kiundani undani, yani kwenye nakipa kama miaka misimu miwili huko mbele huko kasipoporomoka daraja bwana, mimi nimekaa pale. Kwa sababu ninaangaliaga vile vitimu ambavyo vilikuwa vinashiriki ligi kuu ambavyo vilikuwa vinajifanya vikikutana na Yanga vinaikomalia kweli kweli. Ila vikikutana na mtoto wa Mudi utakuta kimekula 7, kimekula 5, lakini ukija kiuhalisia kabisa, EF ukimwangalia kiundani kabisa hana ubavu wa kunifunga mimi. Sasa tutamuuliza msimu ujao, maana pale Mbeya kwenye yale mashamba ya mpunga pale Mbalali, sijui inakuaga labda tukivuka lile daraja kuna kuaga kuna ukinyemba pale kwenye ile daraja, lakini sasa alofanya mpango wa kumtoa EF kule Mbalali kule na kumpeleka kule Singida, sasa tutaona msimu ujao. Maana yes, mzunguko kwa pale ndo wananifungia misimu yote, angalia. Lazima ni EF Dar es Salaam hajawahi kuchukua pointi 1, EF Dar es Salaam hajawahi kuchukua pointi 3, mechi zote pointi 3 anachukuliaga mkoani wapi? Mkoani Mbeya. Lakini tukija Dar es Salaam hapa Benjamin Mkapa huaga tunamuamba kule. Sasa tutaona sasa aliyefanya kumtoa kule nani Kutoka kachungulia, hata ndugu zake kule walikuwa wanamcheka kule. Anasema haiwezekani ulivyokuwa mchezaji mkubwa. Yaani mechi za kimataifa huonekani. Huyo Azamu mwenyewe hata kuchukua ligi kuu kwenyewe hana hata dalili. Kombe la shirikisho lenyewe akianzia hapa akienda nje biashara imeshaisha. Akianzia nje akija hapa biashara imeshaisha. Utaendaje kucheza kwenye timu ndogo kama hiyo? Vunja mkataba, ondoka. Kwa hiyo sasa Feitoto nani? Feitoto aliondokaga, walisema kwamba jamani mpeni chake Feitoto ondoke. Lakini tukamwona Feitoto akaondoka, akaondoka. Sasa sielewa alosuluhisha yale masuala ya Feitoto ni nani. Kwa hiyo hata haya masuala ya Kidube, alomaliza masuala ya Feitoto mwambieni aje amalize huku. Bwana, mimi la Kidube ukiniuliza mpaka sasa hivi anakaa wapi? Ndio kama tukutane msimu ujao itajulikana la Kidube anachezea wapi. Na sasa hivi ukiniuliza anakaa wapi? Tanzania kubwa yeye unaweza kukuta yuko Dodoma, yupo Iringa, yuko mimi sijui masuala haya bwana. Lakini mimi ninachojua amekimbia kuuza deli la juisi kwa sababu Azamu ana mambo karibu matatu. Yaani kama siku Azam anacheza, unaenda kucheza mpira. Azam akiwa achezo unakamata deli la juisi unaenda kuuza juisi. Uuza kama vinginevyo, siku nyingine wewe njoo siku za kawaida hapo. Utakuta amekamata spana anaenda kufunga madishi mtaani huko. Kwa la Kidube akiwa ni mchezaji mkubwa, akaona yani ukubwa wangu wote niendelee kuuza juisi, niendelee kufunga madishi. Haiwezekani. Ndio huyo kagundua kideli cha juisi kasepe. Kwa hiyo sasa tuambie Azamu walichokuwa wanakitaka na hisi kashafanyaje? Wamesharudishiwa. Kama ni gari kawapa, kama ni nyumba karudisha, ni hela karudisha. Sasa ukiniuliza kazitoa wapi hela, nakwambia bwana mimi sijui bwana, yule alikuwa mchezaji mkubwa, alikuwa analipwa yule bwana.
Tuje kwa watoto wa Mudi. Watoto wa Mudi wametoka Morogoro wamekuja tena Chamazi. Walisema kwa Chamazi hawapati matokeo. Hawa watoto wa Mudi wana shida gani?
Wewe unazidi kunichekesha bwana. Alafu haya maswala naona yule alofungia ule uwanja ule, mimi naona kama anakwepa kwepa hivi. Itakuwa nyoshe namna hii. Kwa sababu mtoto wa Mudi nakumbuka kwanza alichaguaga uwanja wa shamba la bibi. Sio hivyo jamani? Alisema ndo uwanja wa nyumbani, Yanga akachagua uwanja wa Chamazi. Sio hivyo jamani? Sasa mtoto wa Mudi alivyoona Yanga huko anashinda shinda 5-5 zile, likaamua kukimbia likaelekea walivyokwenda kukutana mtu na shoga yake nani wale Azam. Wakaenda kufanya mnada wa juisi Mwanza kule. Sasa kule Mwanza baada kutoka sare kauchungulia ule uwanja ule, akaona uwanja unifai huu. Likakimbilia Morogoro kule. Sasa limekwenda limecheza mchezo mmoja tu dhidi ya nani wale Nyapala wale nani wa Barajela. Sasa ndugu yangu, yule Nyapala ni mwanajeshi. Na siku zote mwanajeshi anafanya mazoezi kwenye vigingi, yani kwenye yale mamiwanja mabovu mabovu. Alafu mwisho wa siku mtoto wa Mudi akajichanganya akaenda akampeleka kwenye vigingi. Hivyo wewe mwenyewe utafanyeje kwanza? Kwa lazima uwambwe. Kwa sasa wasiseme uwanja wa Morogoro umefungiwa. Waseme mtoto wa Mudi baada ya kudundwa na wale manyapala hatimaye aukimbia uwanja wa Morogoro tena. Sasa sielewi sana anaelekea wapi. Anakuja hapa hapa alipokuwa anasema anarudi tena hapa.
Anarudi hapa hapa.
Kwa hiyo anaona tena pazuri hapa.
Amerudi tena hapa Chamazi.
Kurukaruka kwa maharage ndio kuiva kwake.
Okay, shukrani sana.
Bwana, kurukaruka kwa maharage na kesho wale nani jana baada ya kutiwa korokoroni na wale nani manyapala wale.
Ndio hivyo kwake.
Alikuwa nyapala alitiwa ndani baada ya siku mbili. Sasa tumeona ameenda kucheza na nani wale? Mtu na dada yake Kosti, mtu wamekutana na mtu na dada yake kule. Sasa Kosti akamtolea zamana. Sasa limetoka zamana. Sasa kesho Singida akija vizuri vizuri au uwanja baba wa kwetu uje. Kwa hiyo mwambieni aje kesho hapa. Bwana, likidundwa hapo utasikia linahamia Zanzibar kule. Kwa hiyo lile toto lile linalukaluka kama maharage. Kwa hiyo na sisi tunaliombea liendelee kurukaruka hivyo hivyo. Kipindi hicho mimi kila nikipiga mwanangu nazidi kukaribia bwinga. Nikinyanyua ndoo ile, acha aanze kukimbizana kwa makofi bwana. Hii ndio Yanga kaka. Acha tukatangaza ubingwa kwa zao. Wakati kule unalia, sisi tunasherehekea ubingwa. Hii ndio Yanga kaka.
Okay, shukrani sana.
Twende tukamuone tunavyomgaragaza huyu mtoto mtukutu kwanza.